Mtoto kwanza. Udumavu tokomeza. Udumavu tokomeza. Siku ya lishe manake hata kina baba wanatakiwa wawepo.
Makofi kwa wingi.
Siku ya lishe, vijana watarajiwa wanaotakiwa kuoana hivi karibuni wanatakiwa wawepo. Sasa kama wanataka kuoana siku ya lishe hawashiriki. Watakapooana sasa si ndio wataanza kutuzalia watoto wa ajabu ajabu hapa, si ndio hivyo jamani? Elimu hii watakuwa wameipata? Lakini siku zote tunasema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Tujali yale makundi yote ya vyakula, sawa? Mchanganyiko ule, kila mlo manake mchanganyiko ule uwepo. Hapo limeeleweka vizuri, si ndio? Ndio maana ya kutokomeza udumavu. Manake huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa na afya njema na akili timamu. Wengine huwa wanadhani mtoto akizaliwa mnene ndo ana afya. Wengine huwa wanadhani mtoto akizaliwa mwembamba hana afya. Hilo sio kweli. Tunaelewana hapa jamani? Ndio. Kitu cha kuzingatia ni kwamba wewe unapoanza kutaka kufanya maandalizi ya kupata mtoto, si ndio hivyo? Manake sasa ni lazima utekeleze hili linalofundishwa. Ule vizuri. Sasa kula vizuri manake ni mlo kamili, si ndio hivyo? Elimu hizi lengo ni kwa ajili ya kwanza kuboresha afya zetu, lakini pia ni kuboresha afya za watoto tarajiwa. Watoto tarajiwa wamegawanyika sehemu mbili: kabla ya kutungwa mimba na baada ya kutungwa mimba na baada ya watoto kufanya nini? Kuzaliwa. Hapo ndo tunaposema lishe bora inapokamilika. Kwa hiyo sasa tuombe tu mzingatie sana haya ambayo mnafundishwa, tuyashike vizuri ili kuhakikisha kwamba sasa lengo la Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka la kutokomeza udumavu ndani ya mkoa wetu wa Njombe linaenda kutimia, linaenda kufanikiwa ipasavyo kwa kutekeleza haya ambayo wataalamu wanatushauri. Na wale kina mama wanaokwenda shambani wanaenda na viporo vya ugali, wengine ule kiporo cha ugali wanatengeneza vimbama, amepika kwenye mafuta ili mradi kiwe kina ladha nzuri, anaona huo ndio mlo kamili, si ndio hivyo? Kumbe hiyo sio lishe kamili, sio mlo kamili. Maanake tunapokwenda kazini tuhakikishe kwamba tumebeba uji wa mtoto wenye mchanganyiko wa makundi yote. Tutakwenda kuyafanyia kazi. Tutakwenda kuyafanyia kazi. Kivitendo. Kivitendo. Kivitendo.